Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV, taarifa hii inakujia kutoka katika wilaya kati ya wilaya ambazo zinapatikana katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino. Na kama inavyofahamika, Dodoma ni kati ya mikoa ambayo inaweza kustahimili sana kuzalisha mazao ambayo yanahitaji ukame, na moja ya mazao ambayo yanahimili sana ukame ni pamoja na alizeti. Basi kwa fursa hiyo basi Jeshi la Kujenga Taifa JKT wamechukua fursa hiyo na kuiona kwa ni fursa kuweza kuwakwamua wakulima nchini. Hivyo Jeshi la Kujenga Taifa wameanzisha shamba ambalo litaweza kuzalisha mbegu ambazo zitaweza kuwasaidia wakulima katika mashamba yao ambayo wanakuwa wakilima zao hili la alizeti. Shamba hili la ekari 500 kwa awamu ya kwanza, ambao baadaye itakwenda mpaka ekari 1000, limeanza katika kipindi cha mwaka jana na mwaka huu Jeshi la Kujenga Taifa wamekuwa wakifanya zoezi hilo la kuzalisha mbegu, na mwaka huu kama unavyoshuhudia matokeo ni makubwa sana. Lengo kubwa ni kuzalisha mbegu, lakini pia kusaidia kuweza kupambana na changamoto ya upatikanaji wa mafuta ya kupikia.
Naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashidi Mabena, mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tupo katika kijiji cha Chenene, takriban kilomita 79 kutoka makao makuu yalipo kikosi cha 834 Makutopora, lakini umbali wa kilomita 100 kutokea jiji la Dodoma. Tumekuja hapa leo kuweza kuona maendeleo ya shamba la alizeti. Labda kabla sijaelezea kuhusu shamba hili ni kwamba tunafahamu kwamba taifa letu sasa linapitia katika wakati mgumu kidogo kwa kutokuwa na mafuta yanayotosheleza mahitajio ya wananchi wake wote. Ikumbuke kwamba mahitajio ya jumla ni tani 650,000, lakini bado uwezo wote wa kuzalisha mafuta haya ni tani 290,000 pekee. Hivyo utaona kuna upungufu wa tani 360,000. Sasa serikali hii ya awamu ya sita ilikuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba kwenye upande wa chakula tunajitosheleza na tunapata ziada ambayo itakwenda kwenye ghala la taifa, lakini pia vile vile ziada ile itakwenda kulipatia taifa letu mapato ambayo yatatumika katika kuboresha maeneo mengine. Sasa kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa tukiwa ni taasisi mojawapo, na utaangalia katika majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ukiachilia mbali malezi ya vijana pamoja na ulinzi, lakini kuna jukumu la uzalishaji mali, na tunajikita katika nyanja za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Sasa nikija katika upande wa kilimo, hususani katika ile eneo la mafuta, katika kuunga juhudi mkono za serikali, Jeshi la Kujenga Taifa lilikaa chini na kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, hasa ile taasisi ya tafiti za kilimo TARI, tuliweza kuona kwenye upande wa mafuta tutajikwamua vipi. Kwa hiyo tukaona kuna mazao mawili ya msingi kabisa ambayo yanaweza kutuzalishia mafuta kwa wingi. Mazao hayo ni zao la michikichi pamoja na zao la alizeti. Kwa upande wa zao la michikichi, Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi chetu cha 821 kilichopo kule Bulombora mkoani Kigoma ndicho kilichopewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanalima zao hili kwa kiwango kikubwa sana. Na hadi sasa jumla ya ekari 800 tayari zimekwisha kupandwa miche na ekari nyingine 1200 zinaendelea kuandaliwa ili kuweza kufikia ekari 2000 hadi kufikia mwaka 2024-2025. Lakini sanjari na hivyo pia vile vile kikosi kile cha 821 kinazalisha mbegu za msingi kabisa kwa kushirikiana na TARI mkoani Kigoma na kuhakikisha kwamba halmashauri zote ambazo zinazalisha zao hilo wanapata mbegu hizo kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kwa upande wa zao la alizeti ni kwamba tunalima alizeti ili tuweze kupata mafuta, lakini pia vile vile tunakwenda kwenye kilimo cha mbegu bora. Sasa wenzetu wa TARI Ilonga wamekuwa kwenye tafiti hizi takriban miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa sasa wale wataalamu waliweza kufika katika eneo hili na kuweza kupitia kwa maana ya kufanya ile tunasema soil analysis, na ikaonekana kabisa kwamba udongo ulioko hapo una rutuba kutosha na unafaa kwa ajili ya zao hili la alizeti.
Na hii alizeti ni aina ya record ambayo imefanyiwa utafiti na kituo cha utafiti Ilonga.
Kilichoko Kilosa. Lengo la kulima alizeti hii, kwanza inapatikana kwa urahisi, lakini imefanyiwa utafiti hapa nchini, lakini pia bei yake ni rahisi kwa wakulima, na sisi tumezalisha kama mbegu, na hii mbegu inatarajiwa kwamba itakapokuwa imevunwa na kuthibitishwa na taasisi ya udhibiti na wa ubora wa mbegu, itakuwa tayari kwa ajili ya kuuzwa kwa wakulima kwa bei nafuu. Tunatumia record kama nilivyosema, ni kwa sababu ni zao ambalo limetafitiwa nchini, lakini kuna aina mbalimbali za aina ya alizeti. Hapa tumetumia hii records, lakini kuna mbegu zingine chotara. Uwezo wa kuzalisha mafuta kwa zao la alizeti mbegu ya aina records ni takriban asilimia 38 mpaka 41. Sasa faida yake kubwa kwa wakulima ni kwamba unapata mafuta mengi, lakini unazalisha kwa gharama nafuu, tofauti na mbegu chotara ambazo kiwango chake cha mafuta ni kubwa, ni kama takriban asilimia 46, na bei yake sasa ndio ghali, kwa sababu bei ya kilo moja ya mbegu chotara ni karibu shilingi 40,000 kwa kilo, na ekari moja unahitajika kutumia kilo 2. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo ni gharama kubwa kupata mbegu ya alizeti chotara, tofauti na hii mbegu ya Records ambayo bei yake ni takriban 8,000 mpaka 10,000 kwa kilo. Na kwa hiyo uzalishaji wake pamoja na mafuta yanayopatikana, ukiangalia gharama za uzalishaji na mafuta unayopata unakuta ni nafuu. Malengo yetu katika shamba hili kwa hapa Makutupora tulipo, shamba la Chenene, natarajia kupata takriban tani 600 za mbegu za alizeti.
Participation ya wananchi, kwanza tunawashukuru hao wananchi kwa sababu historia ya shamba inaonyesha kwamba wananchi wenyewe walijitolea kuja kutuuzia hili shamba siku za nyuma, na makamanda waliokuwepo waliona kwamba kuna uwezekano tukapata manufaa hapo baadaye, baadaye ambayo ni sasa. Na wananchi walifanya vile kwa sababu kulitokea hali ya sintofahamu kwamba kulikuwepo kuna wahalifu walikuwa wanakuja kujificha katika hili shamba, wakaona ili tuwe sehemu ya kupata ulinzi wa jeshi, basi wakajitolea kuja kutuuzia hili shamba. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla wanafaidi uwepo wetu sisi hapa hasa kiulinzi, lakini pia wanajifunza kwamba jambo hili linawezekana kwa sababu wanaliona kwa macho.
Ambacho naweza kuwashawishi vijana au kuwaambia vijana wote tunasoma, elimu ni sasa hivi ni msingi, lakini kilimo ni uti wa mgongo. Mimi hapa nilipo na degree, lakini nipo hapa JKT na najifunza vitu tofauti kwa mikono, kwa nguvu, kwa practice, nafanya majaribio kwa vitendo. Kwa hiyo na washauri vijana wenzangu ambao wako mtaani kwamba wasiogope kufanya kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa hili taifa. Kwa hiyo wasiogope kufanya kilimo, wasione kwamba kilimo ni sehemu ya kujitesa. Hapana. Kilimo ni sehemu ya kufanya maendeleo makubwa kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tujiingize kwenye kilimo vijana, tushiriki katika namna tofauti tofauti za kilimo. Pale ambapo tunashikwa mkono na serikali kwa namna moja au nyingine, lakini hata kwa jitihada zetu sisi binafsi tujiingize katika kilimo, tupambane, tusaidie taifa.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada kanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.